Kutoka Washington DC, Marekani, hii ni Duniani Leo, nusu saa ya habari, makala na uchambuzi kutoka Sauti ya Amerika, VOA. Hujambo na karibu. Jina langu ni Kenneth Bwire. Tuanze na muhtasari. Maafisa wa usalama Kenya wanaendelea kutafuta mbinu za kukabiliana na uhalifu ambao umeongezeka Nairobi. Michuano ya kombe la dunia itaanza Jumapili, mataifa ya Africa yakinuia kuvunja rekodi. Karibu. Serikali ya Kenya imeamuru vitengo maalum vya polisi kushika doria katikati mwa jiji baada ya mfululizo wa mashambulizi dhidi ya raia kuripotiwa. Wahalifu wanalenga watu wanaotembea kwa miguu, maduka, vibanda vya kutuma na kupokea pesa na makazi ya watu. Mwandishi wetu wa Nairobi, Hubbah Abdi, amefanya mahojiano na mtaalamu wa masuala ya usalama George Musamali na akaanza kwa kumuuliza kinachopelekea kuwepo ukosefu wa usalama Nairobi.
Kwa kweli mambo yamekuwa mabaya hasa katika taifa la Kenya hivi sasa, manake hali ya uchumi pia imezorora. Watu wengi walipoteza ajira kwa sababu ya ule ugonjwa wa COVID, na unapata kwamba viwanda vingi vilifungwa na watu wakawa sasa hawana ajira. Na kuongezea hili, kuna vijana wengi sana ambao pia wako hapa nje ambao pia hawana ajira, na kwa hivyo inakuwa ni kwamba kila mtu anajaribu mbinu ya kuweza kusurvive katika jiji la Nairobi.
Serikali ya Kenya ina mazoea ya kuunda vikundi ama vitengo maalum vya kukabili uhalifu, na serikali ya Kenya hivi karibuni imesema kwamba kitengo cha GSU kitakuwepo katikati mwa jiji la Nairobi ili kuwakabili wahalifu. Nini kitakachokuwa tofauti wakati huu?
Kwa kweli jambo hili ni jambo ambalo mimi sijaliunga mkono na nina sababu ya kutokuliunga mkono. Maanake mimi mwenyewe nilihudumu katika hicho kitengo cha GSU na nilikuwa mwalimu katika shule ya mafunzo ya GSU. Mafunzo ambayo tulikuwa nawapa wale maafisa si mafunzo ambayo yatawezesha wao kukabiliana na hali ya uhalifu jijini Nairobi. Maanake ile environment, yale mazingira ni tofauti. Wao tuliwafunza kufanya kazi katika sehemu ambazo kuna wizi wa mifugo, tukawafunza kwamba kuna sehemu zingine ambazo kule mipakani kuweza kuzuia, tukawafunza jinsi ya kukabiliana na magaidi, lakini hatukuwafunza ile tunaita urban security. Kwa hivyo mbinu mwafaka ambayo tungeitumia ni kuweka maafisa wengi wa ujasusi jijini Nairobi.
Na Bwana Musamali, kuna ile dhana kwamba maafisa wa polisi wanalaumiwa pakubwa kutokana na visa hivi vya utovu wa usalama. Labda katika tathmini yako na maoni yako, kuna uhusiano wowote kati ya visa hivi na maafisa wa polisi kulaumiwa?
Visa vingi vya uhalifu huwa havipigwi ripoti katika vituo vya polisi, na mwananchi ukimuuliza atakwambia kwamba mbona niwe mwathiriwa mara pili? Manake nimeibiwa. Nikienda kituo cha polisi, polisi anataka hongo ili aweze kunihudumia. Ona, unaathiriwa mara ngapi? Mara mbili. Sasa inakuwa ni vigumu sana kuwa na ushirikiano baina ya raia na maafisa wa polisi.
Naam, kuwepo kwa kitengo hichi cha GSU katikati mwa jiji la Nairobi, na ukiangalia uhusiano baina ya wananchi na maafisa wa polisi, mara nyingi huwa sio uhusiano mzuri sana. Je, kwa vyovyote vile huenda kukawa na ukandamizaji wa haki za kibinadamu?
Ugandamizaji wa haki za binadamu imekuwepo, na tatizo ambalo tunalizungumzia hivi sasa la utovu wa usalama limechangiwa na huo uhasama baina ya maafisa wa polisi ama vyombo vya dola na wananchi. Maanake hivi sasa mwananchi akimwangalia maafisa wa polisi anaona huyu hayuko hapa kunifanyia kazi mimi, kunihudumia. Huo uhasama ndio umechangia. Na mbinu mwafaka ya kuweza kukabiliana na uhalifu ambao tunashuhudia hivi sasa ni kuwahusisha wananchi. Manake hawa vijana wahalifu, hawa wazee wahalifu wanaishi miongoni mwetu, ni mandugu zetu, dada zetu, waelewa, baba zetu, na tunawafahamu.
Na labda swali langu la mwisho Bwana Musamali ni kuhusiana na takwimu ambazo zinatolewa na serikali ya Kenya kuhusiana na uhalifu. Kwa mtazamo wako, visa hivi vimeongezeka ama ikilinganishwa na miaka iliyopita, wakati huu vimepungua?
Zile takwimu ambazo sisi hupewa ni zile ambazo wale tu ambao wamefika katika vituo na kupeana ripoti. Lakini ukifanya utafiti hapa nje, hali sio hali. Hali ya uhalifu umezidi kuongezeka, na ukiangazia siasa za Kenya zimekuwa siasa gandamizi na haziangalii maslahi ya wananchi, na hili ndilo jambo ambalo limechangia utovu wa usalama katika taifa hili. Maeneo kama vile Baringo unapata kwamba wizi wa mifugo unatekelezwa na vijana. Ukienda kaskazini mashariki mwa Kenya, hali ni hiyo hiyo. Ukienda magharibi mwa Kenya, hali ni hiyo hiyo. Kwa hivyo ni lazima mbinu itafutwe, na si kutumia polisi peke yake.
ya kuweza kukabiliana na uhalifu jinsi ilivyo hivi sasa.
Ni mahojiano kati ya mwandishi wetu Hubbah Abdi na mtaalamu wa masuala ya usalama George Musamali kuhusiana na utovu wa usalama katika nchi ya Kenya, hasa jiji la Nairobi. Mwanamke mwenye umri wa miaka 99 anayeaminika kuwa mwanafunzi wa shule ya msingi mwenye umri mkubwa zaidi duniani amefariki dunia akiwa nyumbani kwake nchini Kenya. Priscilla Sitienei alianza kuumwa baada ya kutoka shule Jumatano wiki hii. Pamoja na wanafunzi wenzake wengi wakiwa na umri wa miaka 12 wamekuwa wakijitayarisha kwa mtihani unaotarajiwa kuanza wiki hii. Uamuzi wa Sitienei kuanza masomo ilipelekea kutengenezwa filamu na kusifiwa na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu thirati za kitaifa UNESCO. Aliambia UNESCO kwamba alitaka kuwapa motisha kina mama wenye umri mdogo kurudi shuleni kwa masomo. Amekuwa akisoma katika shule ya msingi ya Leaders Vision tangu mwaka 2010. Alikuwa mkunga kwa zaidi ya miaka 65 kijijini mwake. Amesaidia wanafunzi wenzake waliopata mimba wakiwa na umri wa kati ya miaka 10 na 14 kujifungua. Serikali ya Kenya imetangaza kwamba itaanza kuagiza mahindi yaliyofanyiwa mabadiliko ya kijenetiki yaani GMO ili kukabiliana na uhaba wa chakula unaokumba nchi hiyo na kuwaweka mamilioni ya watu katika hatari ya njaa. Kenya iliondoa marufuku ya uagizaji wa utengenezaji wa chakula cha GMO mwezi uliopita, huku raia wa nchi hiyo wakiwa na wasiwasi ya athari za kiafya zinazodaiwa kusababishwa na vyakula hivyo. Waziri wa biashara Moses Kuria amepinga madai ya baadhi ya makundi ya wanaharakati akisema kwamba hakuna hatari yoyote inayoletwa na vyakula vya GMO na kwamba hakuna kosa lolote vyakula hivyo vikiongeza kwenye orodha ya vyakula vinavyotumika nchini humo, kwani Wakenya wanashindana na kifo kila siku. Amesema kwamba mifuko milioni 10 ya mahindi ya GMO inatarajiwa kuingia nchini Kenya bila kulipiwa ushuru katika muda wa miezi 6 ijayo. Duniani leo, serikali ya Malawi inakabiliwa na mlipuko mbaya wa kipindupindu kuwahi kutokea kwa miaka kadhaa. Zaidi ya watu 250 wamefariki dunia na 8,000 wameambukizwa kipindupindu kote nchini Malawi, huku juhudi za kutoa chanjo na kampeni ya kudumisha usafi zikiimarishwa. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wetu wa Blantyre, Lamek Masina.
Mamlaka ya afya nchini Malawi inajitahidi kuuzuia mlipuko wa kipindupindu ambao umesambaa karibu wilaya zote 28 nchini humo.
The cholera situation as of currently,
Hali ya kipindupindu ilivyo sasa, tunapokea kesi nyingi kila siku. Idadi imepanda kwa wakati huu, tunapata kiasi cha kesi 4 au 3 kwa siku.
moment, we're getting about maybe 4 or 3 patients per day.
Hali ni ngumu zaidi katika maeneo yaliyoathiriwa sana ambako wakazi wanatumia maji kutoka vyanzo ambavyo si salama kama vile mito ambako bakteria wanaweza kusambaza ugonjwa wa kuharisha.
Ayi, mipopeyo.
Tuliwahi kuwa na maji ya bomba katika eneo langu, lakini mabomba yote yameibiwa na ni vigumu sana kupata fursa ya maji ya visima kwa sababu visima vingi havifanyi kazi.
Wafanyakazi wa afya wanahofu kuwa kesi ambazo zinazidi kuongezeka kwenye kliniki mbalimbali.
Our camp, we've got about 4 beds.
Katika kliniki yetu ina vitanda 4 na chumba kimoja na vitanda 4 katika chumba kingine. Katika kesi nyingi kliniki inakuwa imejaa, na huu ni msimu wa kiangazi ambapo msimu wa kipindupindu haujaanza bado. Kwa hiyo tunatarajia kesi nyingi zaidi na huenda tusiwe na nafasi ya kutosha kwa kila mtu.
Malawi ilianza kutoa chanjo dhidi ya kipindupindu mwezi Mei kwa msaada wa shirika la afya duniani WHO. Lakini wafanyakazi wa afya wanasema utoaji wa chanjo umekuwa wa polepole kwa sababu watu wanaikwepa chanjo hiyo.
Wanauliza kwa nini tunaleta chanjo nyingi, wakihofia kuwa chanjo huenda zikasababisha kupungua uwezo wa uzazi. Wanasema chanjo ina maana kwa watoto bila kufahamu kwa nini kila mtu ataweza kupatiwa, ikitegemewa na kiwango cha mlipuko.
Malawi mwezi huu ilipokea dozi milioni 3 za chanjo ya kipindupindu kwa msaada kutoka WHO, ushirika wa chanjo ulimwenguni na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Wafanyakazi wa afya wanazielimisha jamii juu ya haja ya kupatiwa chanjo na jinsi ya kusafisha maji ili yawe salama kwa ajili ya kunywa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Hii ni Duniani Leo na kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Tupate sasa mkusanyiko wa habari nyinginezo kutoka duniani.
Kampeni za uchaguzi mkuu wa Equatorial Guinea zinamalizika rasmi leo Ijumaa, kabla ya zaidi ya wapiga kura 300,000 kupiga kura zao siku ya Jumapili kumchagua rais na wabunge wa bunge la taifa. Rais Teodoro Obiang Nguema anagombania kiti cha rais kwa mhula wa sita, atapambana na wagombea wawili wa upinzani Andreas Esono Ondo na Buenaventura Monsuy Asumu. Rais Obiang Nguema alifanya kampeni yake ya mwisho hii leo katika mji wa bandari wa Luba akiwa anatarajiwa kupata ushindi na kuendelea na utawala wake wa kimabavu wa miaka 43. Ushindi huo utamfanya kuwa mkuu wa taifa anayetawala kwa muda mrefu zaidi duniani. Mkuu wa kitengo cha Africa cha kampuni ya magari ya Ford anasema ni lazima kwa serikali ya Africa Kusini kupitia sera zenye kuhakikisha utengenezaji wa magari yanayotumia nishati ya umeme EV katika kipindi cha miezi 6 ijao ili kuokoa kiwanda chake cha kutengeneza magari. Robo tatu ya magari yanayotengenezwa na viwanda vya Africa Kusini ambavyo vinaipatia nchi hiyo 5% ya mapato yake jumla na kutoa zaidi ya nafasi 100,000 yanauzwa zaidi katika nchi za Ulaya. Lakini kutokana na Uingereza kupiga marufuku matumizi ya magari mapya yanayotumia petroli na diesel kuanzia mwaka 2030 na Umoja wa Ulaya kupiga marufuku hapo 2035, biashara ya magari ya nchi hiyo iko katika hatari ya kupoteza maelfu ya ajira na mabilioni ya dola katika mapato kutokana na kutokuwepo na mpango wa serikali kwa ajili ya kutengeneza magari hayo ya EV. Makamu Rais wa Marekani Kamala Harris amekuwa na mkutano wa dharura na viongozi wa Japan, Korea Kusini, Australia, New Zealand na Canada kando ya mkutano wa viongozi wa nchi za Asia na Pacific APEC kufuatia Korea Kaskazini kufuatua kombora linalodhaniwa linaweza kufika hadi Marekani. Harris anayehudhuria mkutano huu wa viongozi wa APEC amesema ameitisha mkutano huu wa dharura ili kulaani kitendo cha Pyongyang na kujadili na washirika juu ya hatua za kuchukuliwa. Akihutubia mkutano wa APEC mjini Bangkok, Thailand hii leo, kwa upande wake, Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa amesema dunia inahitaji sera ya pamoja ya mwelewano kutokana na vurugu linaloendelea wakati huu kote duniani ambalo linahatarisha amani na usalama wa dunia nzima. Na maafisa wa afya wa Beijing, mji mkuu wa China, wameanza kuwapatia watu chanjo ya ziada booster ya COVID-19 kwa kuvuta kwa mdomo katika juhudi za kuwahimiza wananchi kuchukua chanjo kwa urahisi zaidi wakati kuna hofu ya kuzuka mlipuko mwingine wa virusi vya korona kote nchini. Kufikia katikati ya Oktoba, 90% ya Wachina walikuwa wamepata chanjo zao kamili na 57% ndio waliopata chanjo ziada. Karibu wilaya 11 za jiji la Beijing zimeanza kupokea maombi kutoka wakazi wanaotaka kupata chanjo ya kuvuta kwa mdomo wiki hii. Chanjo hiyo ni aina ya moshi ambayo mtu huvuta kwa mdomo na hutolewa baada ya mtu amekamilisha chanjo zake mbili kwa kutumia shindano.
Haya, michezo habari zake zinakuja mapema kwa sababu tumekuandalia mengi kuhusiana na kombe la dunia. Kabla ya hayo, matayarisho yamekamilika kwa ajili ya michuano ya kombe la dunia yanayoanza Jumapili hii nchini Qatar. Ni michuano ya kwanza ya fainali ya kandanda la kombe la dunia kufanyika Mashariki ya Kati. Mataifa 32 yatashiriki mashindano hayo katika muda wa siku 29, anavyoripoti Idi Ligongo.
Kwa muda wa miaka 12 iliyopita, Qatar imekuwa ikipanga kuandaa mashindano haya ili kuwa tofauti na mengine. Asilimia 95 ya tiketi zimeuzwa kwa kombe la dunia. Hiyo ni sawa na tiketi milioni 3. Nchi 10 bora ambazo tiketi zimenunuliwa ni Qatar, Marekani, Saudi Arabia, Uingereza, Mexico, Falme za Kiarabu, Argentina, Ufaransa, Brazil na Ujerumani. Inatabiriwa kuwa watu bilioni 5 kote ulimwenguni watatazama kombe la dunia. Hiyo itawazidi bilioni 3.5 waliotazama mashindano ya 2018 nchini Urusi. Inakadiriwa kuwa karibu mashabiki milioni 1.2 wataingia nchini Qatar wakati wa michezo ya mwezi mzima. Katika kuelekea michuano hiyo, wasiwasi umekuwepo kuhusu nafasi za vyumba vya hoteli na bei ya juu, ambapo Qatar ambayo haina uwezo wa hoteli kwa timu zote, wafanyakazi wa kujitolea na mashabiki.
Ni ligi tano bora za Ulaya: Premier League ya Uingereza, La Liga ya Uhispania, Bundesliga ya Ujerumani, Serie A ya Italia na Ligue 1 ya Ufaransa ndizo zitakazokuwa na wachezaji wengi kwenye kombe la dunia. Mashabiki wa soka barani Africa wamesononeka baada ya mshambuliaji nyota wa Senegal Sadio Mane kuondolewa katika michuano ya kombe la dunia la FIFA 2022 nchini Qatar, huku mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30 akihitaji kufanyiwa upasuaji wa goti alipoumia wakati anaichezea klabu yake ya Bayern Munich mapema mwezi huu. Siku ya Jumanne, shirikisho la kandanda la Senegal lilisema Mane atakosa michezo ya kwanza katika mashindano hayo, lakini uchunguzi zaidi wa MRI uliokamilishwa Alhamisi ulionyesha upasuaji unahitajika. Senegal wataanza kampeni yao ya kundi A kombe la dunia dhidi ya Uholanzi siku ya Jumatatu, huku michezo dhidi ya wenyeji Qatar na Ecuador ikifuata. Si Cristiano Ronaldo wala Lionel Messi ambaye ametangaza kustaafu na hakuna ambaye tayari ameshashinda ubingwa mkubwa zaidi katika soka la kombe la dunia. Messi ambaye aliondoka Barcelona baada ya misimu 21 katika klabu hiyo na kujiunga na Paris Saint-Germain majira ya joto mawili iliyopita, sasa anacheza soka bora zaidi ambalo amecheza tangu atimize miaka 30. Baada ya kampeni ngumu ya kwanza katika City of Light, alirejea akiwa amepumzika msimu uliopita wa kiangazi na ameshamiri pamoja na Mbappe na Neymar katika safu ya ushambuliaji iliyojaa nyota wa PSG. Anaongoza Ligue 1 kwa asisti 10 na katika mashindano yote amefunga mabao 12 katika mechi 19 alizoanza. Hakuna hata penalti aliyofunga magoli hayo. Mara ya mwisho kuwa na mabao mengi haya yasiyo ya penalti ni katika msimu wa Novemba, ilikuwa ni mwaka 2018 na 2019. Maandalizi ya kombe la dunia ya Ronaldo kwa upande mwingine yamekuwa laini kufuatia uteuzi wa meneja mpya wa Manchester United Erik ten Hag katika klabu hiyo, ambapo kulikuwa na maswali mazito kuhusu iwapo ilikuwa na namna kwake kuwa sehemu ya ujenzi wa klabu hiyo kwa muda mrefu kutokana na umri wake na aina ya uchezaji. Swali hilo kwa njia nyingi lilijibiwa uwanjani, na hiyo ilikuwa kabla ya mahojiano bomu aliyoyatoa kwa Piers Morgan, ambapo alikashifu klabu hiyo akisema hana heshima kwa Ten Hag. Ilikuwa ni aina ya ugomvi usioidhinishwa wa mbele kabisa ambao unaweza kumaanisha kuwa hataichezea tena Manchester United atakaporejea kutoka katika kombe la dunia. Macho, masikio, masisimko na yote yale, tusubiri kuona kipute hiko cha FIFA 2022 nchini Qatar.
Asante Ligongo amezungumzia macho, masikio, kipute, shamra shamra, mengi sana tusubiri kuyaona. Na yupo Sunday Shomari Doha, Qatar. Karibu sana na Africa Mashariki ikilinganishwa na mahala nilipo na masaa nayatumia Africa Mashariki. Shomari, karibu tupe taswira ya hali ilivyo na hamu ya kufuatia ama kufuatilia mechi za ufunguzi.
Bila shaka Kenneth Bwire, kama alivyosema Idi, mambo ni mengi, shamra shamra ni nyingi katika nchi hii. Kama ulivyotaja wewe mwenyewe, ni kwa mara ya kwanza katika Mashariki ya Kati kuandaa kombe la dunia. Kwa hiyo Bwire, nchi hii imejiandaa kweli kweli kama wengi walivyotegemea. Kumekuwa na maandalizi mengi kwa masuala ya usalama. Ukigeuka na kuangalia watu wa usalama wako kila mahali kuhakikisha kwamba tupo salama. Vilevile masuala ya usafiri, wasafiri wote ambao ni wageni ambao wamepata visa kwenye Hayya Card inaitwa, na wale ambao sisi ni waandishi kutumia kadi hizi, unaweza kwenda mahala popote kwa kutumia treni ya metro ambayo itakurahisishia usafiri wako bila kulipa chochote kutoka maeneo yote kwenda kwenye viwanja 8 vipi ambavyo vitaongoza kombe hili la dunia. Usalama ni mkubwa Kenneth, wako kina mama, watoto wadogo, utawaona usiku wa saa 7 za usiku katika maeneo ya nje wakitembea bila wasiwasi wowote. Na ushirikiano ni mkubwa kutoka nchi za jirani hapa Tunisia, kusema nchi za Africa kwa mfano, ukiangalia Mashariki ya Kati, nchi zinazozunguka nchi hii ziko tayari kweli kweli kwa ajili ya kombe hili. Kwa maandalizi si tu ya hapa, lakini hata nchi jirani zinazozunguka Doha zina watu wengi ambao wanakuja kujionea mechi hizi. Dubai wako watu wengi sana ambao watakuja hapa kwa ajili ya mechi moja na kurudi Dubai.
na nchi nyingine za jirani hapa. Bwire.
Sande, kipute cha mechi za ufunguzi hujaguzia. Nilikuwa nimekuuliza hilo, mechi za ufunguzi zikoje? Maandalizi tunaanzia wapi? Doha ama tunaanzia wapi kufungua dimba?
Dimba linafunguliwa siku ya Jumapili kama ulivyosema Kenneth, hapa hapa Doha, ambapo wenyeji wenyewe Qatar watafungua na Ecuador. Nafikiri Kenny, hii kitu inasubiriwa sana kwa sababu wenyeji wanasema baada ya kupata kombe la Asia 2019 wamepata munkari au moto utaita. Wako tayari kabisa, wanasema timu yao ni nzuri, na kama unamkumbuka Xavi, kocha mzuri kutoka kule Spain, amesaidia sana mabadiliko ya mpira hapa Qatar. Wanampa heshima kubwa sana kabla ya kuondoka kwenda Barcelona. Hapa wanasema amefanya kazi kubwa sana ya kusaidia nchi hii kujibadili katika soka. Lakini si hivyo tu Kenneth, kuna watu ambao wanakuja hapa, wachezaji wakubwa wa zamani. Mmoja ulimuona Masai, yule mchezaji hatari wa Ufaransa wa timu ya taifa wa zamani Desailly, alikuwa hapa akizindua kombe la dunia na kusema kwamba ni mmoja wa watu pia ambao wamechangia mabadiliko makubwa, kwa sababu alikuja kustaafu hapa soka lake la kimataifa. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa, walianzisha chuo cha mpira wa miguu, kimetoa wachezaji wengi, kuna vijana wengi wadogo wameibukia, mmojawapo ni Akram Afif, ana asili ya Tanzania na Somalia, baba yake alicheza mpira kwenye timu ya Simba ya Tanzania, anategemewa kuwa mshambuliaji mmoja mzuri kwa timu hii. Naam.
Sasa Sande, sababu umezungumzia nchi ambazo zinazunguka Qatar na upo karibu na Africa Mashariki, saa chache tu kama saa 6 hivi unaingia Tanzania. Tuwasikie mashabiki wa soka Tanzania wanasemaje. Ameleta taarifa hiyo, wanasemaje na mwenzetu Idi Uwesu.
VOA Mtaani hii leo inakwenda kuzungumza na wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuelekea wikiendi ya kuanza kwa kombe la dunia kwa mwaka huu wa 2022 huko nchini Qatar. Wana Dar es Salaam na wapenda soka wana yapi ya kuzungumza kuelekea mashindano hayo makubwa duniani?
Mashindano yatakuwa mazuri, ingawa mashindano yamekuwa yamekuja tofauti na mashindano yote ya kombe la dunia kwa sababu imekuwa kipindi ambacho cha mid season. Umeona wachezaji wengi sana wamekuwa injury, wengi sana wamechoka, umeona. Kwa hiyo unakuta ligi sana inakuwa ni ngumu, anaona hata timu nyingi za Ulaya au baadhi ya makocha wamekuwa hawajapenda sana ili kombe la dunia, lakini sasa ni imeshatokea. Before nafikiri timu ambayo nilikuwa naipa kipaumbele ilikuwa ni Senegal. Umeona, kutokana na jinsi walivyofuzu mataifa Africa ambayo wakachukua ubingwa, umeona. Lakini sasa kwa sasa hivi kutokana na injury ya Sadio Mane, umeona, kwa imekuwa kama pigo kwa Senegal au kwa Africa wengine.
Mashindano ambayo yani wamejiandaa kwanza, alafu ni kuandaa kwake na viwanja navyo wameboresha viwanja vizuri, alafu kwa nafasi nayoipa mitimu ambayo itafika hadi fainali na itachukua kombe bila ubishi, mimi naipa Ghana. Ghana, love you Ghana, I love you so much Ghana.
Kwa mashindano ya mwaka huu natarajia kwamba yatakuwa mashindano mazuri, sababu kwanza ukiangalia nchi yanakoandaliwa, nchi kama Qatar ni nchi yenye uwezo, nchi yenye uchumi mkubwa, wamefanya maandalizi mazuri, viwanja vizuri, alafu nasikia kila kiwanja kitakuwa na AC. Maana mimi kwa timu ambayo naipa nafasi ni Argentina, kutokana na timu ile imebadilika siku hizi na vijana wengi ambao wanatafuta mafanikio.
Umeasikia maoni ya wapenzi na mashabiki wa mchezo wa soka hapa Dar es Salaam kuelekea mashindano ya kombe la dunia huko nchini Qatar, huku timu za Africa zikipigiwa chapuo kuweza kushinda mashindano hayo. Pengine ni swala la kusubiri kuona katika kipindi cha mwezi mzima ambapo mashindano haya yatakuwa yakifanyika, nani kuibuka mbabe. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Haya, asante Uwesu. Umemsikia hapo Sunday Shomari. Timu za Africa, Senegali, Ghana, Cameroon, Morocco na Tunisia zimejipanga, nazo zipo zinataka kuvunja historia. Lakini habari ambayo hatujapenda sana ni hiyo kuhusu Sadio Mane. Je, kuna mpangilio wowote? Kocha wa Senegal Aliou anasema atatumia nafasi kujaza nafasi ya huyu bingwa wetu.
Ama kwa hakika Kenneth Bwire, kama unavyosema, hilo ndio swala ambalo ni la kizungumkuti kwa kila mtu, lakini washabiki na wachambuzi wa soka hapa Doha wengi wanazungumza wenye uzoefu kwamba timu ya Senegal ina kikosi kipana, sio kama timu nyingine yoyote ambayo ikitoka mtu mmoja basi ina matatizo. Wanamtaja sana Ismail Sarr kama mchezaji ambaye anaibukia, mwenye uwezo, mbio, nguvu na akili, na pengine huenda akachukua nafasi hiyo ya Sadio Mane. Lakini pia wanasema kwamba wapo vijana wengi na kikosi chao ni kipana. Kwa hiyo tuendelee kuangalia yale yatakayotolewa kwenye orodha ya mwisho ya kocha Aliou Cisse siku ya mechi, siku ya Jumatatu. Tutasubiri kuona kikosi chake atakachokiamua mwishoni.
Mtaja Ismail Sarr, huyu mchezaji wa klabu ya Watford, alitesa sana Liverpool timu yake Sande wakati mmoja. Sande, mchezo haukosi burudani, na burudani ambayo inaambatana na soka ni burudani ya watu kujivinjari, watu kupata vileo, kupata vinywa na nini. Pombe inaandamana na hayo. Qatar wameweka akiba ya kutosha?
Ilionekana kana kwanza hapo mwanzo kuna akiba ya kutosha kabisa ya pombe, lakini kama unavyojua Kenneth Bwire, kuna sheria katika nchi hii ambazo haziruhusu hicho kinywaji. Kwa hiyo dakika ya mwisho wanasema kwamba wale ukoo wa kifalme na uongozi wa nchi hii wakizungumza kwamba Budweiser, masponsa wakubwa walikuwa walete pombe zao kutoka Marekani, wanaambiwa sasa wastopishe au wasimamishe jambo hilo, jambo ambalo wanasema ni mgeuko mkubwa sana kutokana na kwamba hapo awali walijua kuna maeneo maalum ambayo yamewekwa ili watu waendelee kupata pombe zao katika viwanja vya mpira. Lakini swala hili hivi sasa ni kizungumkuti, wakisema kwamba pengine hilo halitawezekana kwa sababu familia ya kifalme inaona kwamba la hasha, pombe hizi zisionekane kwenye maeneo ya viwanja. Lakini burudani haitaishia kwenye pombe, Bwire, kuna burudani ya muziki kubwa sana hapa nilipo Albadri panaitwa Kesho, pataanguka vitu vizito sana kama anavyosema Kamau. Kutakuwa na ngoma, muziki, burudani za kila aina. Lakini pia Jumapili wanamuziki Pato Ranking, Sean Paul, hali kadhalika kutakuwa na mwanamuziki mwingine mtoto wa Bob Marley, Junior Marley, watakuwepo kwenye uwanja wakati wa sherehe ya uzinduzi pale kwenye uwanja wa Doha ambapo shughuli ya mpira ya mechi ya kwanza ya Qatar watakuwapo. Kwa hiyo ama kwa hakika burudani haitaishia hapo Bwire, kutakuwa na vitu vizito vya watu kuweza kuburudika katika uwanja hapa Qatar, na tunasubiri kwa hamu waona hao wanamuziki wakirindima na kuangusha vitu kabla ya mechi kubwa ya kwanza kwa Mashariki ya Kati, Qatar na Ecuador, ambao wewe unawafahamu. Ecuador wana uwezo mkubwa wa kucheza, wanaingia hapo na uwezo na experience katika michezo hii, wakiongozwa na captain alichezea timu ya West Ham ambaye anajulikana kwa kifupi Enner Valencia. Lakini pia upande wa Qatar ni vijana ambao wanasemekana wana uwezo, wanaweza kukipiga vizuri, wameinuliwa kutoka kwenye academy ambayo imetengenezwa hapo kwa muda mrefu. Kwa hiyo tushuhudie moto utakapowaka vizuri kati ya timu hizi mbili kutoka Mashariki ya Kati, kutoka kule Amerika ya Kusini. Kutakuwa na vitu vya kuangalia hapa Bwire.
Kipute kitaputika, huwa anasema hivyo.
Ama kwa hakika
Asante Sande, kumbuka umeenda kutuletea taarifa, usiende mziki ukatusahau, sawa?
kitaputika kweli kweli, hamna tatizo Bwire, niko hapa kwa ajili hiyo, taangusha vitu.
Haya. Ehe. Asante sana, nikushukuru. Endelea basi, utatujuza mengi sana hiyo Jumatatu.
Kuna kelele kubwa za mziki hapa nyuma yangu, kwa hiyo zinanisubiri, usio na wasiwasi, nitaleta kupitia shughuli inayoendelea.
Haya, nenda kwenye kelele za mziki. Mtazamaji, nakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika VOA Washington DC. Asante kwa muda wako na shukrani kwa wote walioshiriki kufanikisha. Naitwa Kenneth Bwire, huwe na usiku mtulivu.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana.
Kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.